Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, time inakwenda sana na vitu vingi sana ambavyo pia bado vinaendelea kuweza kutokea. Harmonize ameingia kwenye trend tena ama amekwepa kwenye headlines yeye pamoja na Sallam SK baada ya kuonekana kama kuna kudisi fulani hivi ambacho kimetafasiriwa ama tafasiri yake imekuwa hivyo kwamba Sallam SK amedisi kazi mpya ya Harmonize, na zungumzia aina ya muziki ambao ameamua kufanya ama kazi ambayo aliamua kuweza kuifanya. Naizungumzia project yake ya ngoma ya Singeli ambayo Sallam SK anasema kwamba ni kama story hivi. Sasa yeye ameamua kuweza kukosoa kwamba ukiona mtu anaimba Singeli alafu kama anaelezea story zake hivi, ujue kwamba kuna sehemu anakwama na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize amejibu kile ambacho alikiandika Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na nitakufahamisha hapa ama na details kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiandika Sallam SK. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya mipaka ya kodi za 255. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Harmonize, Sallam SK wameingia kwenye trend tena, na kama ambavyo unafahamu Harmonize toka ambavyo ameachana na management yake hiyo mpya, ameendelea na maisha mengine ama ameendelea kufanya kazi zake kama kawaida, akiwa ni msanii huru ama akiwa msanii ambaye anajitegemea. Na jamaa aliamua kuanzisha lebo yake baada ya kutoka WCB. Kwa hiyo aliamini ama anaamini kabisa kwamba huko ambako yuko sasa hivi basi anaweza kupata mafanikio ama yeye atatoboa kupitia kwenye kile ambacho anakifanya kwa sasa hivi, na ameachia kazi nyingi ama kazi tofauti tofauti baada ya kuondoka kwenye management yake hiyo ya zamani, naizungumzia WCB, na kuanza kufanya kazi zake yeye mwenyewe. Sasa Sallam SK ameonyesha wazi kabisa kuweza kumponda mtu mzima Harmonize kwa kile ambacho anakifanya ama kile ambacho sasa hivi ameonekana kuingia kwenye muziki wa Singeli. Sallam kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika posti ambayo imefanya kuwepo na discussion kubwa sana na watu kuweza kuzungumzia kwa ukubwa kile ambacho aliweza kukiandika, na mpaka Harmonize ameonekana naye kuweza kumjibu, though wamekuwa wakitaniana yeye pamoja na Harmonize. Kuna posti moja juzi kati hivi Dingi alinionyesha, alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anamtania Sallam SK baada ya kuposti kivideo fulani hivi cha mtu mmoja hivi mfupi hivi, alafu kuna sound track ambayo inasikika kwa nyuma hivi. Sasa akasema huyu ni bosi wangu wa zamani kabisa, na watu wakawa wanasema anamsema Sallam SK. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi, eti kweli Kwio anategemea mchele wa kupewa? Ameuliza, alafu akaandika raha ya mziki wa Singeli hauna story wala maelezo mengi. Ukiona mtu anaimba Singeli alafu wimbo una story mfululu, ujue huyo Kwio. Ndivyo ambavyo ameandika, alafu atakuwa anataka kazi kipindi cha storybook. Ndivyo ambavyo ameandika, alafu akaendelea kuandika anasema kwamba nikupeni taarifa tu, then aka mention Meja Kunta, alafu aka mention I am Lava Lava, then hashtag Kwio challenge, alafu akamalizia kwa kuandika kafika hadi Mikocheni, huku anaelekea zake Masaki Street Sound. Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa tafasiri imekuja kwamba ni Harmonize ndiye ambaye anazungumziwa kwa sababu sasa hivi naye anafanya huo muziki ama aliachia kazi yake ya singeli ambayo sasa hivi inaonekana watu wengi wanaifuatilia na imeonekana kama kuwateka watu wengi ambao ni mashabiki wa mtu mzima Harmonize. Imekuwa hivyo. Sasa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, na hii ni kama majibu sasa, ama ni kama amejibu kile ambacho alikiandika mtu mzima Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Konde Boy ameandika, "Kama hujawahi ona uwanja mzima watu wanalala chini, basi subiri uone Mbeya na Sumbawanga." Ndivyo ambavyo amemjibu. Sasa watu wameunganisha kwamba kile ambacho Sallam SK alikiandika kwamba wamejuaje ama amejuaje kama huo wimbo una story, maana yake ni kwamba ameusikiliza, na baadhi ya watu mashabiki ama comments za watu wengi wanasema kwamba inawezekana kwamba Harmonize anawaumiza vichwa mameneja wa zamani ambao walikuwa wanafanya nao kazi na wanahangaika sana kwamba kufuatilia vile vitu ambavyo anavifanya, na wengine wakihoji kwamba wamejuaje ama amejuaje kwamba wimbo una story kama hawajakaa chini kuweza kusikiliza mwanzo mwisho ama kuweza kusikiliza hiyo kazi ya mtu mzima Harmonize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni comments ama ni baadhi ya maoni ya watu kwa namna ambavyo wao wameweza kuona ama kile ambacho kimeweza kutokea kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Sallam SK. By the way, ni watu ambao ni marafiki, naamini hivyo mimi kwa namna ambavyo wameishi ama kwa namna ambavyo wanaishi. Hivi vitu vingine nafikiri tuwaachie wao wenyewe, lakini ni watu ambao ni marafiki. Sema hizo mambo mengine ni masuala ya kibiashara sasa, lakini kwenye maisha ya kawaida ni watu ambao wako vizuri tu ama watu ambao wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini ukija sasa kwenye biashara ndio tutakutana na vitu kama hivi, tutakutana na hizi DC kwenye social media na nini, na kila mtu atakuwa akizungumza la kwake. By the way, pia mashabiki ndio ambao wanaonekana kuteseka zaidi kwa upande huu ama kwenye hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na management yake ya zamani, kwa maana ya kina Salam, kina Babu Tale na nini na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimekuwa vikitokea. Hata Harmonize mwenyewe aliweka wazi kupitia kwenye interview yake ya kwanza tu baada ya kuondoka WCB na kusema kwamba pale ni nyumbani na anawaheshimu, hana tatizo na mabosi wake wa zamani. Maana yake ni kwamba ni watu ambao waliishi naye vizuri, lakini ni watu ambao yeye anawatambua kama watu ambao walimtambulisha kwenye game ya muziki wa kizazi kipya ama wamemtoa kwenye game na leo yuko pale ama leo amefikia level ile pale. Kwa hiyo heshima yao iko pale pale, hajawahi kuweza kuwashushia heshima wala nini. Kwa hiyo vitu vingine nafikiri kama ambavyo nimeweza kuambia ni maisha mengine ya kibiashara ama masuala mengine ya kibiashara, lakini wao wako vizuri zaidi. Na Harmonize sasa hivi anafanya vizuri na hiyo kazi yake mpya ambayo ameamua kama kuswitch hivi na kufanya singeli na inafahamika kama Hujanikomoa, ndiyo ambayo nilikuwa naizungumzia ama kile ambacho Sallam SK pia alijaribu kuweza kukizungumzia kuhusiana na mtu mzima Harmonize kwamba ni kama anasimulia story hivi, kwa sababu mziki wa singeli ni kama tu mtu anakuaga na vibe, yani mtu anaweza akamka na vibe zake akaenda studio then akarecord alafu kazi ikatoka, na hata ukisikiliza yani unaweza ukashangaa, yani ni vitu ambavyo havimatch, hichi kinaenda huku, hichi kinaenda kule, kingine kinaenda hivi, yani ni mambo ambayo mtu anaweza tu akaamka. Dingi anaweza akaamka sasa hivi akaingia studio na akatengeneza singeli alafu ikawa ni bab kubwa. Kwa hiyo ni aina ya muziki fulani hivi ambao ni wa mzuka ama mtu akijisikia kuweza kufanya kitu fulani basi anaweza akaingia na akavibe na nini, alafu kazi ikatoka ikawa nzuri kama kawaida na watu wakaipenda. Na Uswahilini ama Uswazi ndo sehemu yake, ama huko ndo nyumbani kwa huo muziki ambako watu wengi na mashabiki wengi wa huo muziki wanatokea pande hizo hapo. Kiushuani kule ndo vile classic za kina Vanessa Mdee na nini hivyo zimekuwa zikifanya pia vizuri, lakini hata hizi sasa hivi zinatajwa kwamba inawezekana zimeanza kupenya na maeneo mengine mpaka huko sehemu za matawi na nini, vitu kama hivyo Ambavyo vimekuwa vikizungumzwa. Drop your comment na kipi cha kuweza kukiandika, alafu mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Na ngoja nikukumbushe ili taarifa hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, ziweze na kufikia kila siku na kila wakati. Basi join na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na story hizi kwa ku subscribe, na baada ya hapo turn on notification kwa ajili ya kuweza kupatiwa kila ambapo zinakuwa tumezichapisha ama kila ambapo nakuwa nimeweza kuzichapisha. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255. Check time yako, time inakwenda sana. Mimi natia nukta. Kuna kingine ambacho ningependa kushare na mimi, basi unaweza kunicheki private pia. Natumia jina moja tu kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pekee pamoja na Twitter ni Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tupige story nyingine kibao pale, na naweza kushare pia vitu vingine ambavyo huwezi kuviandika public. See you next time.